Ya mashabiki wanapoamua jambo na wenyewe ni wachezaji wa 12 hasa kwenye mchezo wa football na michezo mingine, lakini nimezungumzia mchezo wa football sababu ndio mchezo ambao unapendwa zaidi duniani na watu wanaofuatilia kwa ukaribu kabisa. Umeweza kukonga mioyo ya watu na hisia za watu moja kwa moja, na mchezo wa football unaweza ukafanya aidha ni shabiki ama mtu ambaye anapenda soka, aidha anampenda mchezaji fulani, kuona anafanya vitu ambavyo havifai, ukamfanya hata ni shabiki pia akaacha ama akapata stresi za takriban siku 3, wengine mpaka wiki. Na ni mchezo wa dakika 90 tu, dakika 90 zinamalizika, lakini watu wanabaki na stress takriban wiki mpaka siku kadha wa kadha. Nimeanza kwa kusema hivi ili kukuvuta kisia moja kwa moja. Mara tu baada ya mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, kumekuwa na taarifa ambazo star wa timu hiyo si mwingine pia ni captain wa timu hiyo John Raphael Bocco aliweza kushare ujumbe ama kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba naona SMS ama inbox nyingi za mashabiki wa Simba wakiomba ni staafu soka. Moja kwa moja nimeziona, lakini nitazifanyia kazi. Akaandika mnamo mwaka 2024, na miaka takriban ni mwaka mmoja mwaka 2024, wana Simba au mashabiki wa Simba Sports Club msiwe na shida. Tutaachana kwa uzuri kabisa, lakini kwa sasa acha tu mbungi liendelee. Sijajua ni kwa nini mashabiki wameamua kuchukua maamuzi kama haya magumu moja kwa moja na kumdiemu mchezaji kama John Raphael Bocco, sio wachezaji wengine. Pia John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency nzuri hasa pale anapokuwa uwanjani moja kwa moja. Amekuwa na mwendelezo mzuri. Ni mchezaji ambaye pia alikuwa anafukuzana na wachezaji kwenye kuwania tuzo ama ufungaji bora. Pia ametuwakilisha vyema kabisa John Raphael Bocco. Story nyingine ambayo imechukua nafasi zaidi na imeweza kutake over kwenye masuala ya kisports zaidi, ukiachana na story ya John Raphael Bocco, ni story ambayo mara tu baada ya mechi kati ya Yanga dhidi ya KMC uwanja wa Stadio Benjamin William Mkapa kufungwa. Kwa hiyo sina hakika, lakini taarifa hiyo ilitolewa na CAF ambao ni shirikisho la soka barani Afrika kwamba uwanja bado haujakidhi vigezo, ile pichi inatakiwa kutengenezwa moja kwa moja. Kwa hiyo huenda michezo ambayo inafuata aidha ni ya klabu bingwa barani Afrika ama ligi kuu Tanzania bara, basi moja kwa moja itachezwa kwenye dimba la Benjamin Stadio William Mkapa iliyoko jijini Dar es Salaam. Hii hapa ilikuwa ni sports ndani ya Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike pia. Yes.